Za Mungu. Hata ukiwa unaomba ukahisi kuwa maombi yangu hayajajibiwa, lakini uwe na uhakika maombi yamefanyaje? Yamefika. Silaha alionayo shetani kupiga maombi yetu ni hii moja tu. Ni wakati mtu anapofanya maombi lakini ana ugomvi na Mungu na anajitahidi sana kutufarakanisha na Mungu ili tunapoomba maombi yetu yasifanyeje? Yasipokelewe, ziwe kelele mbele za Bwana. Lakini ukiweza kutengeneza ukamwambia Mungu, pamoja na yote, Mungu wangu nihurumie. Tena hata kama uliungama, wakati unamwambie Mungu, mimi ni mwenye dhambi, mimi ni mkosefu, nilikosea moja mbili tatu, miaka ile imepita kama mitano, nilifanyaga hivi na yale unayoyakumbuka mwambie Mungu, na yale ambayo umeyasahau mwambie Bwana, na yale ambayo nimeyasahau, na yale ambayo hujui kama ni dhambi mwambie Bwana, yamkini na kukosea bila kujua, naomba. Lakini shetani asihesabu. Unaweza kukaa tu, kaa tu. Lakini shetani asipate hata jambo moja la kukushtaki mbele za Mungu, asipate kisingizio chochote ambacho anaweza maombi yake ni kelele. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hakikisha umetubu vilivyo, hakikisha umeungama vilivyo, hakikisha umeomba msamaha vilivyo. Mng'ang'anie Bwana kama Yakobo. Hivi kweli unaamini Yakobo miaka yote aliyokaa kwa Labani hakuwa amefanya dhambi? Nikwambie, dhambi ya kwanza aliyoifanya ilikuwa ni ya kunung'unika kwa sababu amebadilishiwa mke. Sawa? Sawa? Kwa sababu amefanyaje? Ilimuumiza sana, wakamwambia kwetu haya mambo hayawagi hivi. Mdogo hamtangulii mkubwa. Unafikiri aliipokeaje? Chungu mkubwa sana. Kwa nini wananifanyia hivi? Yamkini anaanza kumwazia vibaya hata Labani. Kwa kweli ni baba nalionaga kama lina hekima, kumbe liko hivi. Na nilionaga ili baba kama kumbe liko hivi. Aliwaza mengi. Akapiga mzigo miaka mingine. Unafikiri alikuwa anaenda na wazaje, hii miaka 7 nimeongezewa tu hapa nafanywa ufisadi. Ananung'unika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia wakati anaondoka Raheli, akaondoka na nini? Na nini? Na nini? Nini? Miungu. Kafunga kweli nani? Akiguswa nafanya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini fikiria wanaondoka, yaone haya mapungufu yote. Ana maumivu ndani ya moyo, ameambatana na mtu ambaye ameenda na vinyago. Sawa? Vinyago. Alafu sio vinyago hivi wanavyouza hapo, wanachonga miungu, madhabahu. Amefanyaje? Amezibebelea. Fikiria huyu mtu, lakini amekutana na Mungu. Akafanyaje? Pamoja na yote, labda nilikosea, sikuachi mpaka ufanyeje? Bariki. Pamoja na yote, pamoja na wake zangu, maana ameondoka na wake wawili, ila yeye alikuwa anataka mmoja kwa sababu ya hivyo ya ilitokea. Bwana asifiwe. Anasema pamoja na wake zangu na mmoja wao kubeba vinyago na miungu yao, lakini wewe Mungu, si unakumbuka tulikutanaga wakati naenda huko? Lakini si unakumbuka miaka yote 20 na ngapi nimejitunza Mungu? Naomba Mungu. Malaika anafanyaje? Muachie mpaka anamtengua nyonga ya mguu. Maana yake ilikuwa ni vita isiyo ndogo, ila yeye amefanyaje? Ameng'ang'ana. Alafu mwisho anamwambia hautakuwa Yakobo tena, wewe hautaitwa Yakobo, utaitwa Israeli. Akasema inatosha.
Akasema inafanyaje? Yamkini umekuja, kuna mambo mengi yamekuumiza. Unaweza ukamwona hata mtu mpaka ukasema yule si aliyenitukana juzi, yule si aliyefanyaje? Mwambie Mungu, siangalii Lea wala Raheli wala nani wala kaka yangu Esau, kwa kuwa nimekubahatisha. Bana kabisa, mwambie Mungu nisaidie. Bwana Yesu asifiwe. Naamini Mungu wetu ni wa huruma. Unajua wakati anatoka kwa Labani, Labani na vijana wake walikuwa na muhuzuniko. Vijana wa Labani walikuwa wanasema hivi, wewe Yakobo ndio umekuja kutufilisi, mali za baba yetu zimehamia kwako. Ulishasoma ukaona unavyolaumu? Wanafanyaje? Wanalalamika. Kwa hiyo anaondoka, wao wanamtafsiri vingine, kwao Esau anamtafsiri vingine. Hiki ndio ninachompendea Mungu. Namna watoto wa Labani wanavyomtafsiri Yakobo tofauti, na hata Labani mwenyewe inawezekana kuwa mtafsiri tofauti, kwa sababu amewafuata, anasema mmechukua miungu, kwa anaona kama wanaenda, lakini ni kama wezi hawa. Ni tafsiri hiyo. Kwa nini wameondoka na vitu vyangu? Yamkini pengine wameshirikiana, labda hata Yakobo amemshawishi binti yangu aondoke na vitu vyangu. Ni tafsiri. Lakini kule Esau naye miaka yote hiyo anamtafsiri Yakobo kama mwivi wake aliyemuibia nini? Baraka. Sasa anaenda anatafsiriwa vingine, anarudi anatafsiriwa vingine. Anayemjua, anayemtafsiri vizuri ni Mungu pekee yake. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Anayemtafsiri vizuri Yakobo ni Mungu peke yake. Lakini kwa Labani na familia hawamtafsiri vizuri, kwa sababu wanaona kama alikwenda kuhodhi, alikwenda kuzurumu. Ni kweli tuliziona baraka kupitia Yakobo, baba yetu aliongezeka. Lakini Yakobo ameenda na vitu vingi sana ambavyo wao hawakufikiri. Hii yote kumwambia kondoo wa miriba miriba na atakuwa kwako, walikuwa wanatafuta ende na kondoo wawili tu atakaporudi. Mungu akamwambia kakate uvito, weka kwenye maji, wakija kunywa maji wakitazama hivi watazaa wenye miriba miriba, wakashangaa tena izaliwa miriba miriba wa nini nini nini, wanakuja kushangaa alikuwa na baba yao alikuwa na kondoo kama ni 100,000, wanakuja kushangaa za Yakobo zinakuja hivi mara 200,000 mara anasema anazimaliza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ameondoka, lakini wana maumivu ndani ya Yakobo. Amekuja juzi, ndio kichwa kinawasumbua. Sisi tumezaliwa hapa, huyu ndiye baba yetu sisi. Labani ndiye baba, ndio baba yangu. Yakobo amekuja juzi hapa, ameanza kuchunga kondoo, tunamuona. Ndiye alitaka mke akapewa. Tena amechukua dada zetu na hizo. Sasa kwa sababu sheria za zamani sio kama za sasa hivi. Sasa hivi mtu anaweza kuambia ni ukubali, lakini uende na wote wasikubali. Sasa zamani waliheshimu nini? Lakini wangeweza kubadilika, wangebadilika. Maana majuto yalikuwa mengi kwamba kondoo wengi wameonekana kuwa na rangi ile aliyoahidiwa nani? Yakobo. Lakini hawana cha kufanya. Sasa ona wanavyoagana, wanaagana si kwa furaha, kwa maumivu. Wewe chunguza maandiko one. Hawakuagana kwa sababu sasa Yakobo muda umefika, sasa nenda. Kwanza Yakobo mwenyewe anasema wakati umefika na mimi nikafanya yangu, lakini kaonekana ameondoka na vitu vingi. Kwa hiyo yamkini Hata watoto wa Labani walimtafsiri, yani unaona wewe mzee, wewe kujikubali kubali tu kumwambia, unaingia tu mikataba ya ovyo ovyo na kaugomvi kidogo, lakini ni mpango wa Mungu, hauwezi kuzuilika. Nataka kusema nini? Wangeweza kufanya chochote kwa sababu hawajapenda. Yawezekana hata wakati anawaaga shemeji zangu kwa heri, wanamwangalia tu hivi, una bahati, wanamwangalia vibaya, lakini anafanya kwa heri, anaenda. Lakini naye Esau anaulizaga kila wakati, Esau anauliza kila hivi, huyu jamaa vipi? Na alikuwa amepanga akirudi, na ndicho Yakobo alichojua kwamba huyu bwana akinipata anaweza kunitendea maovu, kwa sababu ya tafsiri ambayo anayo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa pamoja na yote alivyotafsiriwa, yeye akadiri na nani? Akadiri na nani? Mtu mmoja tu mwenye uwezo na mamlaka juu yake, mwenye nguvu na maamuzi juu yake. Haleluya. Haleluya. Na huyo ndiye aliyemfanya apate kuonekana tena na thamani yake irudi tena. Sasa hata kama uko hapa shetani akakuhubiri, lakini kumbuka na ugomvi na Esau. Wewe tafuta kondoo, tutaona utaenda nazo wapi. Nilikuwa ninamwambia ni shetani, hata kama umempata Raheli, umempata na nani, na Lea na kondoo, subiri sasa siku ya kurudi tuone utaenda wapi, kwa sababu na ugomvi na nani? Na ndugu yako, tutakuona. Ndio maana hata wakati anarudi amefika njiani akatenga makundi ili wampelekee nani? Esau, kama kutengeneza nini? Mahusiano, kwamba usiniue Bwana. Kumbe ni Esau na yenyewe Mungu alishaligusa, lina mpango wa kufanyaje? Jina la Bwana libarikiwe. Hata kama shetani atakuhubiri na wewe ulitoaga mimba, eti na wewe kunaomba kwa jina la. Kuna wakati watu wakiwa wanaomba kuna vitu huwa vinawajiliaga, yaani badala focus kwa Mungu, ile dhambi inakuja mbele yake, inaanza kumsimanga, inaanza kumsimanga. Na wewe unataka kuomba, na wewe kwenu mlikuwaga hivi, na wewe kwenu mlikuwa wachawi, unaomba wewe alafu tendewe, unasema mpaka linakuzomea, nacheka linafanyaje? Yaani unaanza kuhisi kama liko linakuzomea, yaani kama unapoteza muda. Na wewe unaomba ili ufanye ubarikiwe. Unasema kama mwisho ulikuwa baba katika jina la Yesu. Unaona mtu anakatisha maombi ghafla. Kuna kitu amefanyaje? Amehamisha kidogo pa. Anaanza kuonesha kwenye sinema matendo ya zamani, vitu gani? Anaonesha baba yake, mama yake walifanyaje? Bali namkumbusha ulikuwa nako. Wewe si ulikuwa unaenda na baba yako makaburini, ulikuwa na mama yako makaburini, unafikiri vile vitu vilisha? Havijaisha. Imradi tu nifanyeje ile nguvu ya kuomba iharibike. Ni sawa na mtu ambaye anakudai, sawa eh? Anakudai 300,000 zake. Halafu uko sokoni au Stand Mpya huko unapiga story na watu. Yani siku hizi mambo mazuri. Yani siku hizi kwa kweli, yani huu mwaka mambo yatakaa vizuri. Tupe hata 5,000, 5,000 unakatia 10,000. Unakuja kusikia kwamba anakudai, amesimama hapo yuko anaangalia. Sawa eh? Unaweza kuanza kuongea maana unajua tayari atakachoanzisha hapa yale yote alikuwa anasema yanafanyaje? Na asiyejua kama huyo anakudai 300,000 ataona tu kama umepoteza watu mbona kauli zimebadilika ghafla? Kumbe kuna mwiba umefanyaje? Ndicho shetani anachokifanya. Unaingia kwenye maombi na furaha, unaingia kwenye maombi na matumaini, unaingia kwenye maombi unasema haya maombi haya, unataka umepania kabisa, tangu shetani amenichezea amenivuruga, haya maombi nataka nimng'ang'anie Mungu. Kwani mimi nina nini? Kwani mimi nakosa gani? Hivi mimi nimemkosea nini? Hivi mbona wengine ni watenda? Mbona mimi Halafu linakusubiri, umeomba, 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 umeomba kabisa, linakuletea ka picha. Unaanza kukumbusha ulikuwa mnaendaga na baba yako na kuchanja tena, na wewe kunaomba. Unashangaa mtu ameanza vizuri na maombi, nguvu inaanza kuisha tara. Maana yake anasema hivi Mungu kweli alinisamehe, mimi naweza kufanikiwa kweli na yale. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tena nikwambie kitu, Mungu anapenda vyovyote, vyovyote, vyovyote. Hata shetani angekuonesha mashtaka kiasi gani, umwambie shetani, mimi ninachojua Mungu akiamua wewe huwezi kuzuia. Niliwahi anakimbilia miaka nahisi kama 40 na, lakini hana mtoto, ila anasema wakati nasoma chuo, yuko university, alitoa mimba karibia 9. Ngoja usikilize Mungu alivyo wa huruma. Sasa wakati yuko kwenye ndoa, kila kiomba zinakuja zile mimba zinatangulia mbele yake. Ulishatoa mimba 9. Mungu hawezi kukusamehe, ni adhabu yako. Akaanza hata anapoenda kanisani, yani yeye alishajiondoa kwenye kundi la watu ambao wanaweza kutendewa. Kwa hata akienda kanisani hajaenda sawa, anakaa nyumbani mpaka mchungaji atafute sawa, akienda kanisani acha ibada iishe tu arudi wapi? Nyumbani. Lakini Mungu amewajalia kipato, yeye na mume wake wana kipato kikubwa sana. Sasa wakati niko naendelea kuhubiri na kufundisha, kumbe ile iliyokuwa inamletea hizo picha ni pepo. Yeye anahisi ni mawazo ya kukumbuka ule mchakato mrorongo wa mambo aliyofanyaje, aliyoyaishi, lakini kumbe ni mjumbe wa shetani kumtoa nini? Upepo. Akitaka kujaje kwenye imani anakuja namtoa, anafampa tena, kwa sababu anaanza kujihukumu mwenyewe. Yaani mimba zote 9. Basi hata ningeacha tu nikakubali aibu. Ninamwambia Mungu hawezi kukufanyia. Mungu hawezi kukufanyia. Wale ndio walikuwa watoto wako. Sasa walisha nani? Wakati mwingine namletea mpaka sauti za watoto. Akiwa yuko ndani anahisi kama watoto wanafanyaje? Wanaongea ndani ya nyumba. Inazidi kumdhofisha zaidi. Inamwathiri zaidi. Sasa wakati nahubiri nafundisha, kama siku kama ya tatu, si kwa siku ya nne, alipigwa, amekaa kama kura karuka mpa. Ndio maana tunawaambia mwe mnavaa nguo za heshima pia. Alikuwa amevaa kisketi cha hivi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Halafu ni mheshimiwa, halafu ana uwezo. Sasa watu namna ya kumstiri wanaona kama sio amedhalilika au amefanyaje sijui. Ameombewa, wakampeleka sababu alikuwa anaombea kama ndani huko. Aliporudi akafika na kaa sema tulishavunja madhabahu, sio madhabahu tunajenga hivi. Akafika na kaa kwenye madhabahu amefanya hivi. Akamwambia yule mtumishi, naomba niongee na mtumishi. Sasa anasema hivi, Mungu ameamua nidhalilishe. Nasikia hili neno? Kwa sababu na dhambi nyingi sana, au mtumishi ni nini? Maana sijawahi kutokewa na kitu cha namna hii, lakini pia nimehisi kama nimebaki mtupu mbele za watu. Lakini sasa nikamwambia ile yenyewe sio kosa la Mungu, na kwa ungekuja umevaa ndefu.
Na kusema Mungu anataka kudhalilishe, Mungu anapoa kudhalilisha, ametaka kufungue. Lakini anaongea amefanyaje? Ameinama, akafunguka sasa. Anasema mimi nafikiri Mungu ameamua nidhalilishe kwa nini? Kwa sababu nilimkosea sana. Nilimkosea sana. Ulifanya nini? Akasema unaona umri wangu huu sina mtoto, lakini pia nimetoa mimba 9. Wakati bado niko chuo kikuu nilitoa mimba 9. Nimekuja kuolewa, nimetoa mimba ngapi? 9. Kwa hiyo na wakati mwingine nimefika, sijui hata nilikujaje kanisani, kwa sababu mimi na siku nyingi siji wapi kanisani. Niliposikia kuna Mtanzania amekuja, sijui tu ilikuwaje nikaja kanisani. Kwa nini haji kanisani? Yeye mwenyewe, yani shetani alishamhubiri na yeye mwenyewe akahubirika, na yeye mwenyewe akamkubali, na yeye mwenyewe akaitwaa hiyo mizigo. Kwa hiyo kila kiomba anaona mimba 9, anaona watoto 9. Wakati mwingine akilala anahisi kama watoto wako ndani ya nyumba, anahisi kama kuna watoto wanaongea. Anahisi kama watoto wanafanyaje? Wanaongea ndani ya nyumba. Yaani anahisi kama ana watoto wengi lakini hana hata mmoja. Amenyong'onyea roho, amenyong'onyea na mwili. Amekata tamaa rohoni, amekata tamaa hadi mwilini. Alafu anasema, mtumishi, sijui kama mimi naweza kupata watoto. Mimi nahisi hata kizazi sina tena, kwa sababu kuna roho zinaniambia hivi. Akaniambia tumeenda nchi fulani, tumeenda nchi fulani, tumeenda nchi fulani, tumeenda nchi fulani. Sasa wanatushauri basi labda hata tutumie kupandikiza, lakini najiuliza tu mtu atakayempata nita baba yake hivyo. Tumetibiwa kila mahali kwa sababu fedha sio tatizo. Mimi mwenyewe akataja cheo, sitakutajia, na mume wake tena yeye ni jeshi, na wakati alikuwa Afrika Kusini anasema pesa tunalipwa nyingi, tumetumia kwa gharama yoyote, lakini imeshindikana. Ila mimi ninachojua ni kwa sababu ya hizo mimba nilizotoa. Yeye mwenyewe amekata tamaa, na hata kiomba hii roho inamjia, inamuonesha kuwa kwenye fungu la watu wa kupata wewe haumo. Unaona hiki kifungo hiki? Yaani hata kiwa kanisani wakisema Mungu anaweza kutenda, roho linamwambia wewe haumo. Lakini nilimshangaa Mungu wa Ibrahimu, Isaka na Yakobo, akafunguka yote, akatengeneza yote. Baada ya hapo tumemaliza mtoto, tukarudi miezi 3, ananitumia picha wako na mume wake altarini ya kipimo cha mimba hivi. Anapiga picha, make sure anapiga picha, kanitumia. Naangalia hivi. Hii nini? Akafuatisha audio. Umeelewa? Mungu amenijibu. Au kuwafundisha ambao wako karibu naye, kwa sababu inawezekana wakati yeye hii roho inamwambia hivi, inawezekana alikuwa anamwambia watu wengine. Kwa akikutana na watu wanaofanana kama yeye, wanavunjana moyo na mioyo inafanyaje? Inasinyaa. Okay, baada ya hapo unafikiri alisaidia wangapi? Wewe unavyofikiri. Manake hata wale ambao nao walikuwa wanakubaliana na hayo yaliyomtokea, manake nao wanashtuka upya, wanamuona Mungu upya. Nami natamani katika maombi haya, kila picha yoyote unayoletewa mbele yako ikatae katika jina la Yesu aliye Bwana wetu na Mwokozi.
Usikubali shetani akuletee kifungo kilichopita kikuathiri leo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali shetani akuletee mashtaka ya miaka iliyopita kabla hujamjua Mungu. Usikubali yalete mbele yako, aanze kukuonesha ulivyochanjwa chale, aanze kukuonesha uzinzi uliofanya, aanze kukuonesha kama uliwahi kuruka usiku, wengine wamelala ukawachezea na bahati nzuri ukatubu. Usikubali kuletea hayo. Mwambie ni kweli shetani, nilikutumikia lakini nilikukataa, sasa nimeolewa na mwingine. Mme mliyeachana ana control, anakupangia. Mmeachana na talaka ikatolewa, halafu akaolewa na mwingine, halafu aje. Niwahi kuona tu mtu mmoja alikuwa anaenda na bunda bunda ambako mke wake alikoolewa, wakamwambia wewe utapigwa kwa sababu ulishampa talaka, kwa sababu sheria haikubali. Kwa hiyo hawezi kwenda tena kafanye fujo. Wewe nataka saa 2 umefika hapo, wakati mume wako anataka watoke au turudi saa 5. Wewe huwezi kusema unajua ulikuwaga mke wangu, kwa hiyo kwa mume wako huko saa 2 umeshafika. Anamwambia na huko tunakuja kuingilia ya kwetu huko. Si sawa? Si sawa? Kwambia tushapeana talaka. Unakuja tena huku unipangie tena masaa kutoka na kurudi. Acha huyu anipangie, huyu anipangie ambaye si sawa. Sasa ni shetani lina tabia. Tulishaachana nalo, linataka lije litukute huku kwenye ndoa nyingine ya Bwana Yesu, lije litufanyeje? Litupangie. Unajua huwezi kufanikiwa mpaka ufanyeje? Kwani wewe bado tuko pamoja? Unanikuta na huku. Linakuja linakuonesha. Unaona? Kuna siku ulienda kwa mganga wa kienyeji, unaona? Mwambie, si nilikuwa bado ulikuwa unafuata masharti ya kwako. Sasa hivi nina mume mwingine. Unajua kwenye ulimwengu wa roho, sasa tunaitwa mabibi harusi. Si unajua hicho kitu? Na bwana harusi ni nani? Si Bwana Yesu. Kama sisi tunaitwa mabibi harusi na bwana harusi ni Yesu, maana yake bibi harusi hiyo inawezekana kuna mara alikuachika. Si sawa? Yeah. Mwanzoni Bwana Yesu alitutafuta kututoa kwenye utumwa wa shetani ambalo lilitamani litutese maisha yetu, lakini kwa neema tukakombolewa. Sasa tulishaachana na shetani, sawa, kwa taraka ya damu ya Yesu. Hii hukumu ndio ilikuja kwamba wewe na huyu kuanzia leo hamjuani. Akalipa gharama kutukomboa, kututoa huko. Tumeshakuwa huku, ili ni jamani linakuja na bunda bunda nyuma ya fesi, linakuwa linaongea wewe, ujua wewe tu, ujua wewe tu, ujua na huku tena. Haleluya. Ndio maana tukiona nataka kutuzidi, kutuzoea, bibi harusi anamwambia bwana wake, lakini mume wangu, lakini baba, lakini nani? Hivi huyu anayekuja kufanya fujo kila siku kweli umeshindwa kumna eti si sawa? Lakini baba fulani huyu jana kuja kufanya fujo kila siku hapa, umeshindwa kweli kumchukulia hatua. Sasa kama ni mwanaume anasema haina shida, tamshughulikia tu. Wewe subiri, atanitambua, siku atanitambua wewe. Sasa kama mwanaume anajibu hivi, Yesu naye anajibuje? Atasema tu acha waendelee tu hivyo. Haleluya. Haleluya. Na wewe wakati ninakuletea picha, ona, ona, ona hivi, ona, wewe ulikuwa wangu, wewe ulikuwa wa nini, wewe ulikuwa nini? Wewe, Mwambie, Mungu, nimekuja kwako. Nilikuwa mali ya shetani na alinipangia chochote anachotaka, alinifanyia chochote alichotaka, aliharibu maisha yangu vyovyote alivyotaka, lakini leo mimi ni mali yako. Kwa nini yeye atake kufuata utaratibu wake? Eti wewe unataka uninunulie kitenge, eti ile jamani anasema usinunulie kitenge. Haiwezekani. Dada yangu, haiwezekani. Sasa Mungu anataka tubariki.
Eti bado mizimu inasema haiwezekani anani. Kwani bado tuko pamoja? Kwani bado wewe na mimi tuna mahusiano? Yaani mpaka uamue kiasi hicho. Bado unanimiliki kiasi hicho? Mungu anasema nataka nikubariki. Bado kuna roho inasema haiwezekani. Bado na ushirika na wewe. Bado na mapatano na wewe. Haleluya. Haleluya. Maombi haya ukiona shetani anakuletea ya zamani, mwambie wewe tulisha tarakana. Tumeshafanyaje? Sio kufarakana tu. Mweza mkafarakana mtu kaenda kwa tumetarakana. Tumepeana taraka. Tumeshaachana. Acha kunifuatilia. Acha kunisumbua. Haleluya. Ukionacho nini kwa mwingine nini? Wakati walikuwa unaninyanyasa, unanitembeza peku, Yesu naye alikuwa anasema nitampata lini huyo? Umuimbie shetani. Ukiona ninakufuruga furugu, mwambie shetani, nimekaa kwako unanitembeza peku. Unanifanya niishi maisha ya ovyo. Unanifanya niishi maisha yasiyoeleweka. Ulinishika tu hivyo hivyo. Kumbe Yesu naye anasema nitampata lini? Leo nimeshakuwa kwa Yesu, bado tu unanifuatilia. Ulishitaki mbele za Bwana. Halafu kwa sababu maandiko yanasema vita si yenu, vita ni yangu. Waache hao mafahari wenyewe wafanyeje? Ulishaona mwanamke kama alikuwa anagombana na anoma, anakaa pembeni anatikisa kama anasema kwa kweli kama nikupendwa mimi nimefanyaje? Anasema ngoja ndio anavyopigana. Waache hao mafahari wafanyeje? Wagongane wao kwa wao, mwambie Yesu hapana, hii vita siwezi. Shughulika na wewe. Kwa nini unaendelea kuninyanyasa? Kwa nini unaendelea kutesa maisha yangu? Nimeshamkataa, tumetarakana. Wangapi wameshatarakana na shetani? Wangapi wametarakana na shetani? Makofi na vigelegele kwa mfalme Yesu. Nami ninasema kwa sababu umeshatarakana na shetani, mamlaka ya kuamua juu yako tena. Asikukumbushe mateso aliyokutesa wakati bado namtumikia. Ulikuwa unaniongoza, lakini sasa nina mwingine anayeniongoza vema. Nataka kuona utukufu wake katika jina la Yesu. Maana yeye wakati nishakuwa ninakuwazia mabaya nayo, Yesu anasema na anasema Baba yetu wa mbinguni anatuwazia yaliyo mema. Makofi na geregere kwa mfalme Yesu. Kama haujatubu, haujatengeneza, tengeneza mtarakane na shetani sasa. Bwana Yesu asifiwe.